Tukifululiza hadi Zambia ni kwamba wananchi wa Zambia hii leo walianza kupiga kura katika mapambano ya uchaguzi kati ya Rais Edgar Lungu na mpinzani mkuu wake Hakainde Hichilema. Wapinzani hao wawili walipiga kura katika vituo tofauti, walikuwa na uhakika wa kushinda kura hizo. Roger Muriuki na habari zaidi.
Punde tu Hichilema alipofika kwenye kituo cha kupiga kura katika kitongoji cha mji mkuu Lusaka, umati wa watu ulionekana ukishangilia kwa furaha kuwa wangetaka mabadiliko nchini mwao. Hapo awali, Rais Edgar Lungu alikuwa miongoni mwa wapiga kura wa kwanza katika kituo kilicho kwenye mji wa Chawama katika mji mkuu. Wakala wa uchaguzi umesema kuwa unatarajia kutangaza mshindi baada ya masaa 72 baada ya uchaguzi kufungwa. Takwimu kutoka tume ya uchaguzi ya Zambia zinaonyesha kwamba asilimia 54 ya wapiga kura waliojiandikisha ni miaka 34 au chini. Kulingana hizo, wachambuzi wa kisiasa wamesema kuwa hiyo inaweza kumsaidia Hichilema ambaye anakabiliwa na Rais Edgar Lungu kwa mara ya tatu. Kinyang'anyiro cha kiti cha urais nchini Zambia kinajiri wakati ambapo nchi imekuwa ikidhoofika upande wa kiuchumi. Kulingana na hali hii, makadirio ya shirika la fedha la kimataifa ni kwa uchumi wa Zambia utakuwa kati ya uchumi unaokuwa polepole barani mwaka huu. Zambia inadaiwa zaidi ya dola bilioni 12 kwa wadai wa nje. JP Morgan alisema kuwa matokeo ya uchaguzi huo yanaweza kuibua mtazamo mpya wa kiuchumi wa Zambia, kwani rais mpya atahitaji kutoa kifurushi cha kuaminika cha mageuzi ya uchumi kinachokubaliana na shirika la fedha la kimataifa na pia wapiga kura. Ingawaje Rais Edgar Lungu amepiga debe barabara mpya, uwanja wa ndege na miradi ya nishati ambayo amesimamia na pia kuweka msingi wa maendeleo ya uchumi na ukuaji, bado ameshindwa kulipa deni kwa wadai wa nje. Nchini Zambia bado uko katika hali ya juu. Roger Muriuki, Look Up TV.